Mark, hebu kiasi nataka kuongea na wewe.
Naam.
Hivi Mark, utanioa kweli?
Ndio nitakuoa. Kwani uniamini ama?
Si mambo na kuamini. Alafu maisha yenye tunayopitia hayadhihirishi kama utanioa. Hivi una mipango ya kunioa lini?
Mipango niko nayo, lakini wajua nivumilie tu kidogo, yani nikiweka maisha yangu sawa na kuja kuchukua pale nyumbani na mimi.
Sasa nivumilie mpaka lini Mark? Wajua ninadhoofika, alafu nadhalilika pia kwa marafiki zangu. Ukiangalia familia yangu inanitegemea mimi. Hapa ni kama nafanya nini sasa? Angalia ngozi yangu ilivyopauka hii. Sina hata mafuta. Chakula ni shida. Nikiwa hapa tabu, nikiwa nyumbani shida. Mark.
Sijakuja kwa shari, bali nimekuja kuchukua kafara zangu nane.
Usijaona maisha yangu yatakuwa vizuri hivi karibuni. Utavaa vizuri, utasuka vizuri, yani kila kitu kitakuwa sawa.
Basi yaani hakuna kama siku ya leo ninavyoongea basi nikasiri. Ngoja. Mark,
Ndio nakusikia.
unanipenda kweli?
Ndio nakupenda.
Sasa mbona usijitahidi?
Najitahidi. Najitahidi kulinga.
Kitu gani ambacho umekifanya Mark mimi nikasikia raha basi nikajua mimi nina mume? Mimi nikienda nyumbani sasa nitaenda ongea nini Mark?
Nisikize lakini, nisikize. Sababu nisikize. Ona, mimi nitaka kila kitu kitakuwa sawa, utafurahi na kwamba utasuka vizuri, utavaa vizuri, kila kitu kitakuwa sawa.
Sisikii raha.
Salma.
Nini?
Sasa ndo unaenda wapi?
Unafikiri nikiendelea kukaa hapa mimi nitakula nini? Ha? Sasa nisikilize. Na kupatia siku hizi, fanya juhudi niweze kurudi kwa maisha yako.
Ah, ah, wananiita chenje. Aye.
It's Moby.
Ah, nasema ye, ndo kipenzi changu, ah, mwaubani wangu mimi nampenda tena, nasema ye kaushika moyo wangu, ah, kipenzi changu mimi nampenda, hata kama nikikosa ananiombea, ajuwagi kununa nuna, ananipa amani, ananiliwaza, ananituliza, ananipa furaha, ninapata amani, yeye ananifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba. Ah, eh,
Kusifia Matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Ah, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa pawa pawa, naishiwa pawa penzi.
Si ni Salma yule? Salma!
Kwani wewe nani?
Achana naye babe. Alafu wewe, mbona unaendelea kunifuatilia maishani mwangu? Ha? Nilikwambia usinifuatilie. Yaani wewe sielewi una shida gani? Niache na maisha yangu. Ah.
Kwa Maki, achana kupendi yo.
Lakini nini?
Ona wapendwa alafu wazengua wewe nini eh? Ah, Maki, achana nayo.
Kwa hiyo Mark umekuja na bodyguard, si ndio? Wa kuniingilia mimi mapenzi yangu na wewe. Alafu nisikie mshamba. Haya mapenzi hayakuhusu. Hivi unajua mapenzi wewe? Unajua mapenzi wewe? Hapa hakuna mwenye anahusika mwanaume wangu. Babe. This is the way.
Salma, leo unanidharau mimi.
Hakuna kudharau, ni vitu venye viko. Mimi siwezi kaa kimya wakati unafanya ushenzi.
Alafu wewe,
Wa bro, usiingilie mapenzi yenye una pesa bro. Tafuta pesa katika mapenzi, bila pesa hiyo si mapenzi. Tafuta pesa bro.
acha nikwambie kitu kimoja. Najua hujui maumivu ya mapenzi hata siku moja, lakini kumbuka huyu ni mwanamke wangu.
Hata kama ni mwanamke wako, lakini mwanamke wako bila kumhudumia hawezi kuwa mwanamke wako bro.
Salma, unanifanya hivi leo?
Bro, achana na mpenzi wangu. Achana na mpenzi wangu. Achana.
Mwana.
Saketi.
Hello bosi. Oh, vipi niambie? Eh. Usile kazi yako itafanyika ndo sasa
Maki ateseka kinoma sana.
Niambie.
Mwanangu leo nimempata kule mwanangu, ilikuwa tuko sote tukampata demu wake yule Salma yule.
Ah, kale kademu kake.
Mwanangu cheka alikuwa na mshikaji mazee. Ah, basi dogo amewaka kinoma. Sasa nimemwacha alikuwa dunga zake hivi.
ndo sasa natafuta vijana. Eh, sasa ndo naenda huko sasa nikaanza kwa cheki. Wewe kwanza next week itakuwa kazi yako imeisha. Sawa bosi.
So boy ambao amemfumania ni nani?
Simpati odhini, simpati kabisa.
Lakini ukimwona sura yake waweza mjua, si ndio?
Namjua. Vipi kazi jamaa?
Ah, sasa hii check. Yaani mpaka nifikirie sasa hii check, sina mchongo wote kwenye akili yani, sijaweka mchongo yani.
Oe, vipi mwanangu?
Shwari.
Pole.
Karibu boss. Shwari mdingi.
Chonjo. Uko poa?
Kweli kabisa.
Ah, jamaa. Ni kweli hapa kuna deal imetokea. Sijui kama mtaweza.
Kwa hiyo dili mwanangu twaweza.
Tutaweza.
Juu vinaona tayari kama mimi wachapa kazi kweli.
Da, ama kweli pesa ndo kila kitu katika ulimwengu huu wa sasa.
Ni gani?
Gani?
Backfilling kwa jamaa nataka apigwe backfilling. Sijui kama mnawezana nayo kweli.
Weza.
Hata saa hii tuweza ifanya boss.
Ah, cheki. Sasa hii kama sasa hii mweza anza, hakuna shida. Acha mimi nitabonga na boss kuanzia kesho asubuhi la ukeni mwanze kupiga hiyo kazi.
Sawa.
Mwajua pale kwa Roy pale. Ni hapo hapo fika hapo anzini hiyo kazi. Pesa nitawapa.
Alafu huwezi ongeza hata mtu mwingine.
Ah. Haina noma, inategemea na bidii yenu. Yeah. Sijui kama mnaweza lipa kama shilingi ngapi.
Wewe utajua wewe mwenyewe venye utatupa.
Ah, okay, msijali. Pamoja.
Sawa.
Oh, Maki nini? Ah, wewe nakwambia achana yule demu baba, achana naye yule. Oh, nini piga kazi baba. Oh, mwanzo sasa ni mida ya kula, sasa tuanze tukale mwana.
Acha nikwambie kitu kimoja. Wewe hujui maumivu ya mapenzi, ndio maana unaropoko ropoko tu wewe.
Oh mwana sukuropokwa mwana. Mimi nakwambia ukweli mwanangu, atakuua yule msichana akupendi yule.
Ndio nakwambia mimi kwake check nishakufa shaoza bro.
Ah, we nini? Oh, check tuanze tukale huku, achana nazo stori zako.
Check wewe niacheni hapa hapa niendeni, mimi nitakuta hapa hapa.
Oh, tuanze zetu mwana.
Nakwambia baba niache hapa hapa niendeni, mtakuta hapa hapa. Sawa?
Oh.
Si kula kabisa.
Oh man.
Ishia sasa. Niendeni baba. Salma.
Nini?
Sasa ndo unaenda wapi?
Unafikiri nikiendelea kukaa hapa mimi nitakula nini? Ha? Sasa nisikilize, na kupatia siku hizi, fanya juhudi niweze kurudi.
Salma ananifanya kuwa naamini mapenzi bila pesa ni bure kabisa. Hivi Salma ndo akunifanyia hivi kweli? Ananidhalilisha kila mahali. Lakini hakuna shida. Najua ipo siku nitapata pesa, nitamiliki majumba mazuri mazuri. Salma lazima atakuwa wangu.
Usiniogope, nimekuja kukusaidia. Nyosha mkono wako wa kulia. Chukua hiyo pete, itakusaidia. Kuwa makini nayo.